Kufuatia operesheni maalumu ya jeshi la polisi mkoa mjini kuzikamata pikipiki ama bodaboda, madereva pikipiki hizo leo wameweza kufika katika kituo cha polisi Madema baada ya msako huo kupita katika maeneo mbalimbali mkoani humo na kukamatwa pikipiki hizo, huku wengine wakidai kuwa wao sio dereva bodaboda kama linavyodhani jeshi la polisi. KTV ilizungumza na madereva hao waliofika kituoni hapo na hapa wanaeleza.
Wakati nikirudi maeneo ya nyumbani nikakuta chombo changu kimechukuliwa, hakipo, na nilikuwa nimekipaki tu. Nilipopewa maelezo kwamba chombo, walikuja askari wamekipakia chombo wamekipeleka kituoni, na kwa maelezo ambayo wametoa wamedai kwamba uende kituo cha Madema ili uweze kupata maelekezo zaidi.
Nikiwa niko katika msafara wangu tu na pikipiki yangu, nikasimamishwa na askari, nikaambiwa lete Honda kwa nguvu, kunyang'anywa kama vile ni mhalifu. Kwa hiyo nilichokuwa naomba hata kama waliambiwa wakamate pikipiki aina ya bodaboda, ilibidi wachunguze kwamba hii ni bodaboda, hii ni pikipiki mtu anatembelea, ina pasi, ina kila kitu. Kwa sababu wengine tumenunua pikipiki kwa ajili ya kazi zetu binafsi za kwenda kazini.
Pia walitoa wito kwa serikali, hususan kwa mamlaka husika, juu ya kuachiwa kufanya biashara hiyo ambayo wanaweza kujikwamua na umasikini.
Wangetoa tamko au wangeweka utaratibu ambao unafaa kwa vijana kuweza kufanya kazi kama wao walivyosema vijana wajiajiri, na vijana wamejitahidi kupitia njia hiyo ya bodaboda kwamba vijana angalau waweze kufanya kazi ili wajiajiri. Sasa kama fursa hiyo itatokea, vijana wako tayari kulipia mapato yote ambayo wao watakuwa wamepanga au watakuwa wamehitaji, ili mradi vijana wawe huru kufanya kazi.
Kuna watu wanafanya kazi ya bodaboda waweze kupewa uhuru wa kufanya hii kazi waweze, kwa sababu watu wengi wanategemea kuingiza kipato kupitia usafiri wa bodaboda, sawa. Kwa hicho kitu kwa tunahitaji sana, kama kuna msaada wote ule ufuate.
KTV ilimtafuta kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkuu wa kitengo cha usalama barabarani Ramadhan Mohamed Ngamia ili kupata ufafanuzi juu ya swala hilo na hatua ya jeshi la polisi katika operesheni hiyo.
Kikosi chetu cha usalama barabarani kiliweza kufanya operation maalum ya kuweza kukamata bodaboda ambazo zimekuwa kero katika mji wetu. Bodaboda hizi zimekuwa zinapaki maeneo mbalimbali katika maeneo ya barabarani, nyingine zinakaa barabarani. Katika operation hiyo tuliweza kukamata bodaboda jumla ya 56. Bodaboda hizi tunazo katika kituo cha polisi, makao makuu ya polisi ya mkoa mjini Madema, na tunategemea kuzifanyia uchunguzi kwa madereva wote wa bodaboda hawa kuona kwamba kama wana leseni halali na bodaboda hizo zinastahili kutumia barabara, lakini pia kama zimesajiliwa kihalali, ikiwa na maana kama zina road license, bima na vinginevyo, lakini pia zina uzima kuweza kutumia barabara.